Oya, bonge la movie inaanza hapa supermarket na hapa tunakutana na bidada. Huyu bidada anaitwa Milinda. Sasa anakuja mchizi mmoja hivi na akamwambia, oya, leo nimekuletea zawadi. Huyu mchizi anamsumbuaga sana Melinda. Melinda akasema, lakini wewe umeniletea zawadi, mimi nishakukataa, sikupendi. Mwamba akalazimisha pale. Bidada akampokea kishenzi na akamwambia, mimi sikuhitaji tena. Mwamba akabembeleza penzi kwa bidada. Sababu yote hii ni nini? Basi huyu bidada ni kwamba ana pesa mpaka yeye anaweza kajiteka ise. Yaani ana pesa chungu nzima ise. Mwamba akamwambia, oya, sikiliza, pokea basi tabia yangu. Bidada anatekenya ndinga na anaisha zake, na huku ndiko nyumbani anakoishi. Anaishi yeye na mtoto wake na mfanyakazi. Basi mfanyakazi hapa anakuja anauliza, madam, nikuandalie nini? Huyu mfanyakazi anaitwa Azuka na mtoto anaitwa Beveli. Beveli ni mtoto wake mpendwa kabisa ambaye ameachiwa na mume wake. Mzigo unatupa huku mtaani, tunakutana na muuni mmoja anataka kumbaka Bevela. Bevela akasema, jamani wewe kaka, waone hata huruma, mimi ni mtoto. Muda huo anakuja kuingilia jahazi huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaitwa Jeli. Basi Jeli akamwambia, wewe sikiliza, wewe mboi unataka kubaki mtoto wa watu, hebu toka hapo. Basi Beveli akabaki anashangaa, mchizi ana huruma kinoma, akamuuliza, anko, kwani wewe unamfahamiana naye? Mbona kama amekusikiliza kwa uharaka sana? Mwamba akamwambia, hapana, mimi sifahamiani naye, lakini vipi naweza nikawa nakusindikiza? Na hii njia ni mara ngapi umepita? Kila siku napita, lakini sijawahi hata kutana na haya majanga. Basi mshikaji akamwahidi kwamba mimi nitakuwa nakusindikiza kila siku. Mshikaji kamweskoti mpaka maskani hapa na akamwambia ndo naishi hapa. Bidada akasema ndipo unapoishi hapa mimi na mamangu. Basi mshikaji akamwaga hapo akamwambia kesho nitakusindikiza tena. Mzigo unatupa huku restaurant moja hivi. Hapa tunakutana na mchizi mmoja hivi. Sasa mwamba amealikwa na bidada Melinda. Melinda akamwambia, sikiliza, najua wewe ni mpenzi wangu na leo tumetoka out, lakini kuna mtu mmoja hivi nimemwalika. Mtu ni sahau kukuambia ni mtoto wangu huyo hapo anaitwa Bevele. Mshikaji anageuka anamwambia, ah, kumbe wewe una mtoto? Mimi sikujua kama una mtoto bwana. Basi mshikaji akasimama juu na baada ya hapo bidada anavuta zake siti na anakaa hapo chini. Anamwambia, sikiliza, naomba nizungumze kwanza na mtoto wangu, nikimaliza nitakuja tu discuss mimi na wewe. Basi mshikaji akasema, ah, jamani mama watoto, ah, basi sawa, mkimaliza basi utanicall. Mshikaji akawa anajichenga hapo. Sasa iko hivi, huyu bidada ni tajiri na wanaume wengi uaga wanamtongoza sababu ya kumwibia pesa. Basi hapa Bevele akalazimisha mamake amsomee hadithi za sungura na fisi. Akamwambia hizo hizo hadithi usiunanisomea sana, sikiliza, mimi nataka unisomee stori za mapenzi, stori kama hivyo, vitu kama hivyo. Basi mzigo unatupa huku nyumbani, bi mkubwa akawa na mshikashika hapo mashavu, anamwambia wewe sikiliza, nenda kalale mtoto wangu, kesho wahi shuleni. Basi Bevela anavaa zake viatu na anamwaga hapo mama, anamwambia mama basi sawa, basi next time tena mzigo unatupa siku nyingine hii hapa. Basi bidada amerudi zake huku sokoni, lakini ghafla gari lake aliwaki. Why, kuna nini? Anaenda kuwasha gari lakini gari aliwaki. Moja kwa moja anachukua simu na anampigia fundi gereji wake. Oya oya, we afande vipi? Aha, poa poa. Kumbe alikuwa anampigia ni afande mmoja hivi, lakini ni fundi gereji. Basi huyu fundi Michael akamwambia, wewe sikiliza, mimi kidogo sasa hivi nimeelekea kituoni na nitakuja hapo, sio muda, kwa hiyo subiri kwanza. Jamani mafundi nyewe mnakuwa na kazi nyingi nyingi. Alikuwa anampigia fundi wa jeshini huko. Basi anatokea mchizi huyu anaitwa Jeli. Jeli akauliza, vipi madam, kuna shida gani inaendelea hapa? Mshikaji akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Jeli, pia anaweza akaitatua ili tatizo, aende akawashe. Basi hapo mshikaji anaenda kugonga gonga huko kwenye engine na anamwambia atekenye. Ghafla mzigo unajibu mzee baba. Da, I say mshikaji sijui amesomea wapi hivi, yani hata fundi gereji mwenyewe hawezi kufanya hivyo. Basi bidada nashukuru, anamwambia da, asante sana. Mshikaji anamaliza anafunga buti pale na mambo yanaendelea. Basi anamwambia siku nyingine mzigo unatupa leo hii hapa. Basi kama kawaida mshikaji alivyomwahidi mtoto kwamba atakuwa anakusindikiza maana huu mtaa una wauni, na siku ya leo basi mshikaji akawa anampa zawadi huyu mtoto Bevela, akamwambia usikiliza Bevela, hebu chukua zawadi. Bevela akawa amegoma goma pale, lakini mwisho wa siku akawa amepokea zawadi. Mzigo unatupa siku nyingine tena hii hapa. Ghafla mara du anakutana na rafiki yake, akamwambia mama, huyu anaitwa Bevele, Bevele huyu ni mama yangu. Bevele akasema huyu ni mama yako? Ndio ni mama yangu. La jamaa, tunafahamiana. Kwa mara ya pili tunakutana naye. Ongera, nampa mkono, lakini bidada Mirinda hataki kabisa shobo na watoto wa kiume hawa sasa wenye ndevu, maana anajua hawa ni wapigaji. Basi mwisho siku anakuja kumkalisha nyumbani huko, anamuuliza, he, itakuwaje mtoto wangu unakuwa na mahusiano na wanaume? Hapana mama, mimi yule pale ni rafiki yangu tu, of course alinisaidiaga kwenye mambo madogo madogo. Mama akasema mambo madogo madogo kama yapi? Akasema nilitaka nitekwe nibakwe, alinisaidia. Basi mama akampa onyo, akamwambia oya, mara tatu yote mimi nakusisitiza mtoto wangu, kaa mbali na wanaume, tena sitaki kabisa, yani ujihusishe kabisa na hawa vidume, angalia anaweza kakubaka ujue. Basi mshikaji leo anamsubiri hapa bidada.
Kwamba amsindikize shuleni, lakini bidada ameambiwa kwamba atakaa wiki moja hatoenda shuleni. Basi mwamba akagundua kwamba huyu mbona msala, nimekaa hapa muda mrefu, hebu ngoja nimfuate huko kwa nyumbani kwa sababu nakufahamu kwao, ngoja niende. Basi anafika mpaka nyumbani hapa, anamuuliza vipi, mbona sijakuona mtaani? Nini unaumwa? Bidada akasema hapana, mimi siumwi. Mshikaji akana lazimisha hapo, akamwambia sikiliza, hebu ongea na mama yako sawa, kisha ongea na mama yako utanipigia kwenye simu sawa. Basi mwamba anapewa simu na anaiandika namba yake, anamrudishia Bevele. Bevele anamwaga, anamwambia bye uncle, wakina uncle hawa wanakuaga kina uncle kweli kweli bwana. Haya, mzigo leo unatutupa huku nyumbani. Basi mama akawa anaambiwa, mam, sikiliza, hebu naomba niruhusu nianze shule tu, hakuna kitu kibaya kitakachotokea sawa mam, na kuahidi. Mama anamkumbatia na anamwambia kwamba hakikisha unakuwa vizuri, mimi nitakuruhusu sawa, lakini kaa mbali na yule mwanaume. Mama, yule ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yako? Ah, wewe hebu kuwa makini, tayari wewe ulishaanza kukua. Wewe uone hizo skonzi zimeanza kuchomoza. Oh, ya noma sana. Bibi mkubwa anamsisitiza mtoto wake asije akayakanyaga. Basi muda mrefu usiku anapata kumpigia jamaa kwamba tayari ameshaniruhusu mama, kesho naanza shule. Basi leo huwezi amini, mshikaji amevaa ki Nigeria na amekuja hapa. Akamwambia sikiliza, gari langu nimepaki nje huko. Ah, wow. Kwa hiyo umemsindikiza mtoto wangu? Mama, ndio nataka tumwalike huyu jamaa, tumwalike. Basi mshikaji akaalikwa usiku wa leo, akaambiwa kwamba usiku wa leo naomba tupate dinner pamoja, sawa. Basi mshikaji anafly na anamwaga rafiki yake Bevele hapo. Bevele anamwambia mama, samahani kwa kutokupa taarifa mapema. Mama kama amewaka lakini akapoa. Mida usiku basi Bevele na mama yake wamemwalika huyo mshikaji. Bevele hapo anamwaga mama, anamwambia mama, basi hakikisha kila kitu kinakuwa poa, mimi ngoja niende zangu nikalale. Maana huyu Bevele anatamani mama yake aolewe, anataka baba bwana. Oya, mzee baba sio akaanza kujishushia nondo hapa. Mama akasema lakini ujue mahusiano kawaida tu. Basi anakuja huko chumbani, kanamwambia sikiliza, najua umeongea vizuri na uncle, atakuwa labda kidogo amekusifia, una macho mazuri, yani uko na lipstick nzuri, yani una shape, una makalio. Haya, mida mingi basi mshikaji akawa anakuja hapa mara kwa mara na anamfundisha huyu Bevele, maana mshikaji naye pia amesoma. Basi muda huu Bevele anamwambia sasa ile production ungenifundisha uncle. Te mingi tena hii hapa kurudi nyumbani kama kawaida. Akamwambia sikiza uncle, wewe unanifundisha kama hivyo. Basi leo hii hapa amepanga plan moja hivi. Basi leo ilikuwa ni happy birthday ya Bevele. Bevele ndo leo siku yake ya kuzaliwa bwana. Mama akafurahia, keki imeandikwa happy birthday Bevele. Basi akamwambia sikiliza uncle, yani na enjoy na fly kuwa na mtu kama wewe, of course, yani unanienjoyisha ise. Basi mshikaji jele kajishushia nondo pale, kajisifia, akamwambia unajua sisi wanaume ni wachache sana wenye ndevu, alafu tuna misimamo yetu bwana. Basi usiku wa leo unaambiwa kwamba mshikaji akawa ametimba tena kwenye huo mjengo. Sasa leo ndo mapenzi yanaanza rasmi. Bi mkubwa akatokea kumuelewa. Basi mshikaji na yeye akajitambulisha pale, akamwambia oya, sikiliza, yani imetokea kukuelewa wewe mshangazi. Oya, sasa kwa huyu mshikaji huyu ni mshangazi. Basi mshangazi ukamwambia hebu twende bwana nikusindikize. Mwamba na aga mara mbili mbili pale, na kisha Bevele akasema anko usisite tena kuja. Basi Bevele anarudi zake na bi mkubwa akamwambia sikiliza. Bevele akasema sikiliza, hebu kumbatia nini bwana, kuagana gani huko mbali mbali? Ah, mtoto wangu achana naye tu. Mwamba akasema si uniachane naye, unajua mimi mwenyewe ndio hivyo, tutoke hata out. Basi leo wakawa wametoka out pamoja hao wawili. Ase, unaambiwa ni noma huo mzigo. Mshikaji akawa anatoa hisia zake, anamwambia hivi, ujue siku ya kwanza nilivyokutana na wewe nilihisi nimekutana na malaika, tafadhali naomba nielewe. Eti Milinda, tafadhali, hata kama ni mshangazi, mimi nimetokea kukuelewa. Sasa mshangazi unajisahau kwamba hawa vijana ni wapigaji tu. Basi mwisho wa siku anarudi nyumbani na anampa story mtoto wake. Mtoto wake anasema mama, ana fly, yani nimeenjoy kusikia kwamba wewe alikwambia anakupenda, alikwambia anakupenda kabisa. Basi hapa Melinda akamwambia ndio, aliniambia ananipenda, ndio ukweli wenyewe huo. Lakini mama yake akawa anajiuliza, akatoto wai kanajihusisha na mapenzi wakati ni kadogo. Akapa maonyo hapa, akamwambia sikiliza, haya mambo ni ya wakubwa tu. Basi mzigo unatupa siku nyingine hii hapa, hao wawili juisi zinachukuliwa hapo, oya oya, minyonyano kibao. Basi muda huo akawafuma hapa Bevele. Bevele akafurahi kishenzi na akamwambia jamani, msiishie tu hapo kupigana pigana mabusu, kuna vyumba pale, au sio? Nendeni hadi chumbani mimi sitowafuata. Alafu mama sikiliza, huyo kijana yuko bomba. Haya bwana, wao wakafurahi tu, stori zikawa kibao hapa. Basi wakakubaliana, wewe vipi, tuendelee hadi chumbani au unasemaje? Ah, sawa my dear, nimetokea kupenda. Aisee, noma sana, mabusu kibao.
Mpaka chumbani. Basi mshikaji akawa ametembelea chumba cha mtoto Bevere na akamwambia, "Oya sikiliza, yani mama yako nimetokea kumpenda." Sasa muda huo akawa ametokea huyu dada wa kazi akamwita mshikaji, "Oya hebu njoo uone huku." Sasa sijui amemwitia nini. Basi akampa mabusu hapa, bi mkubwa mabusu kibao. Bi mkubwa amenogewa na penzi la mandevu. Oya akamwambia, "Sikiliza kijana, unajua uko vizuri na unapelekea moto. Leo asubuhi anawahi kazini." Basi mshikaji akamwambia, "Oya sikilizeni, sasa mimi nampeleka kila mmoja kazini, afu na wewe nitakupeleka shuleni, na wewe my dear twende nikuwaishe kazini, twende pamoja." Basi mshikaji ikawa ndo kawaida, mara kwa mara akawa anakuja hapa, mwisho wa siku akahamia hapa hapa, na mpaka sasa amekuwa ni baba mwenye mjengo. Oya time mingi hapa tena inapita. Basi kama kawaida bidada ndo hivyo, mpenzi wake mabusu kibao, na mtoto anasema baba, yani na enjoy kufly, yani ndo hivyo, yani fly imezidi, yani na fly mpaka basi. Basi mshikaji anakaribiziwa ndinga na anawaendesha hawa wawili mpaka leo hii. Mshikaji alisema na ndinga, lakini bi mkubwa hajaiona. Wanarudi tu nyumbani ni mabusu mabusu mpaka kitandani, yani kupelekana mioto aisee. Oya noma sana. Sasa leo hii mshikaji inaonyesha na mawazo. Anakuja hapa bi mkubwa anamuuliza, "He, vipi kijana, mbona unakuwa nawaza? Niambie, matatizo yako ni matatizo yangu. Unaweza ukaniambia nini shida?" Mshikaji akasema, nina shida na pesa, mamangu anaumwa. Si unajua tena mamangu anaumwa ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo nilikuwa na shida na kama milioni 6. Bi mkubwa akasema sawa, mimi nitakupatia milioni 10. Ah jamani, milioni 6 inatosha tu. Basi akatabasamu hapo akafurahi kinoma noma. Lakini ikaonyesha kama huyu mshikaji ni story fulani hivi, yani anapiga yani. Basi leo hii hapa bi mkubwa akawa anawaza, hey, vipi? Muda huo mtoto wake naye anakuja. Sasa mtoto wake akamuuliza, bi mkubwa, mbona unawaza? Why? Akamwambia, sikiliza mtoto wangu, ninawaza kwa sababu baba yako inahitajika pesa na mama mkwe anaumwa. Kwa hiyo mtoto akamwambia sawa, mpatie tu siku ya leo. Basi huwezi amini, bi mkubwa anatoa cheki ya milioni 11 akamempatia mshikaji hapo. Mshikaji akaipokea kuicheki milioni 11, ise net kabisa. Akamwambia milioni 6 hadi milioni 11. Akamwambia sikiliza my baby, yani kila kitu nikwambia mimi nitakufanyia. Basi anakuja kumwambia mtoto wake kwamba tayari ameshampatia mama. Sasa usiwe na huzuni na wewe, atapona tu mama mkwe, wewe bibi atapona. Basi wanakumbatiana hapo. Sasa huku chumbani mshikaji anakuja kutekenywa na dada wa kazi Azuka. Azuka inaonyesha na mahusiano na huyu mchizi. Akamwambia wewe vipi, mpango wetu tayari? Kama tayari basi. Akamwambia wewe sikiliza, tayari na tumeshanunua gari, tumenunua nyumba. Oya, kumbe hawa wawili ni wapenzi, ni mchongo tu ambao wameamua kuufanya. Oh, unaambiwa kwamba hii inaitwa game. Sasa kama ni game, ni game gani? Ndio hili hapa. Basi wawili wakapinduka mpaka asubuhi, na bi mkubwa huko anakuja kupigwa busu. Sasa mshikaji akawa anaondoka zake hapa. Sasa wakati ameondoka anakuta Azuka yuko chumbani. Akamwambia wewe sikiliza Azuka, mambo gani au unakaa chumbani huku? Hebu mimi sitaki bwana. Azuka akasema nimemiss penzi bwana. Basi mshikaji akawa amepozi huko, amekuja kupoa. Lakini majasho kibao. Anauliza wai majasho? Lakini mshikaji anatupia jicho kwa, anamwambia wewe Azuka hebu ondoka. Mshikaji anarudi chumbani kwao, anashangaa Azuka yupo chumba cha bosi. Amuuliza Azuka nini? Azuka akamwambia wewe sikiliza, nimemisi kitu tamu, nimemisi. Nataka tugusanishe sina chanya. Mabusu mabusu, mwisho wa siku wanafumaniana. Oya wanawafuma ise. Oya Bimdasha kagundua kwamba kumbe dada wa kazi Azuka ni anatoka na huyo mshikaji Jele. Sasa akaja kuomba msamaha hapa Jele, lakini bi mkubwa akawaka moto akawafukuza, akamwambia kuanzia leo siwataki kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo sihitaji mtu yoyote yule. Sasa mtoto anarudi kutoka shuleni anamuuliza bi mkubwa, mbona unalia na Jele yuko wapi? Mama akamwambia sitaki uniulize habari za Jele. Mimi sihitaji kabisa kusikia habari za Jele. Sawa. Lakini why mom, mbona hutaki? Nimekwambia hivi, sitaki kujua habari za Jele. Jele mwenyewe amenisaliti, alikuwa anatoka na dada wetu wa kazi. Oya, kusikia hizi habari Bevere roho inamuuma kinoma noma, maana yeye ndo amewaunganisha. Haya, hawa wawili wanatoka mpaka guest huku. Basi mshikaji hapa anapokea simu kwamba mama yake mzazi amefariki. Mnasema nini? Mama amefariki? Hebu zungumza kitu kingine jamani. Mama amefariki kivipi wakati tu ndo nataka nimtumie pesa? Oya, mshikaji kweli mama yake anaumwa japo yeye ni mwizi. Da, aisee noma sana. Anakuja hapa bidada anamwambia wewe sikiliza, achana nayo mambo, usilie sana. Sasa hivi tuna pesa. Mzigo unatupa pande wa pili huku. Bevere anamwambia mama, nimekuja kuomba msamaha, maana mimi ndio chanzo, tafadhali. Mama akamwambia sawa mtoto wangu, mimi nimekusamehe, wewe usijali. Akampa kumbato hapo. Mzigo unatupa leo hii hapa. Basi mshikaji amerudi kutoka mazishini, ndo anarudi leo hii hapa. Basi Azuka anamwambia vipi, mbona uko hivyo? Mshikaji kumbuka ametoka kumzika mama yake. Basi mshikaji akawa anashangaa tu. Sasa leo hii hapa mshikaji anamiminiwa waini hapa. Sasa hiyo waini akawa anaikumbuka kama vile ambavyo alikuwa anakunywa na huyu bidada. Sasa Kumbukumbu zake zimemtupa mbali aisee. Oya, mshikaji anamwambia, oya sikiliza, hii waini nimekupa wewe. Nimekupatia waini, kunywa hizi waini. Basi mshikaji mawazo, japo amemwibia huyu dada lakini bado ana mawazo. Basi waini hii anaimalizia mwenyewe Azuka. Azuka amekuwa na hasira. Mshikaji kila kikaa anakumbuka ile familia alikoibia. Basi unaambiwa kwamba mshikaji anamkumbuka sana Bevele. Ase, leo inamuuma. Kwa nini ameamua kuyafanya yote haya? Anakumbuka furaha ya huyu mtoto nini walivyokuwa wakicheza. Yani walikuwa wanacheza kwa raha na mstarehe. Basi anakuja Azuka hapa anamshtua. Oya vipi mwanangu, mbona unakuwa na mawazo wakati pesa tunazo? Alafu sikiliza, usikumbuke mambo ya zamani, sawa? Kwa sasa tayari tuna pesa, tuna nyumba, haina haja ya kumkumbuka yule. Tushamwibia. Mshikaji siku ya leo tena kama kawaida amekuwa na mawazo. Na hapa akasema kama vipi tukamwombe tu msamaha. Tukamwombe msamaha atatufunga ujue, tumemwibia pesa nyingi. Lakini hapa mshikaji jela akasema hapana, mimi roho yangu hailiziki kabisa. Kwa hiyo naomba twende tukamwombe msamaha. Basi leo hii mshikaji anafunga safari anakuja huko anakataliwa na mlinzi. Mlinzi anamwambia wewe sikiliza, tumeambiwa wewe usije kabisa huko, weka kamwinzi, sawa? Basi mshikaji leo hii akaja kazini kwa bidada, akawa ametulia hapa kwenye gari la bidada. Mshikaji anawaza labda atamuona kweli bidada na nauli zake, amsemeshi kabisa bidada. Bidada ameingia kwenye ndinga katekenya na akawasha chuma. Oya, mshikaji leo ilimuuma kinoma, akamwambia wewe dada vipi? Haya, time hizi hapa. Basi mwamba akaamua afunge safari mpaka huku nyumbani. Bidada akasema wewe vipi? Umefuata nini huku wewe Jerry? Jerry akasema na niona mlango kwa wazi, mlinzi hakuwepo. Kwa hiyo sasa sikiliza, umeumiza mama yangu, umemliza mama yangu. Wakati wewe nilijua nitakuwa faraja ya mama yangu. Kwa hiyo nakuomba ondoka. Sikutaki kabisa wewe anko mbaya wewe, mshenzi kabisa wewe, mpumbavu. Basi bidada analia kwa uchungu, maana yeye ndo kisababishi. Yani ese, mzigo unatupa huku nyumbani. Basi mshikaji anashindwa kabisa kula, alali, jua anawaza, analia kama mtoto. Basi Azuka ikabidi tu aje amwombe msamaha bosi wake. Hey bosi, bosi anashtuka. Oh, nimekwambia ondoka nyumbani kwangu, sikutaki. Ondoka. Azuka akamwambia, hebu ngoja nikusimulie. Ilikuwa hivi, ni kwamba kuna siku moja hivi mshikaji alikuja nyumbani kwangu, akaniambia kwamba maisha yamebadilika, lakini akanisimulia kwamba inahitajika mama apate pesa. Kwa hiyo sasa sisi pesa tukasema tutazipata wapi kama sio kwako wewe tajiri? Na tulikuwa tunaogopa kukuomba, tukajua labda wewe unaweza ukatunyima. Kwa hiyo siku nikapanga plani, akakutana na wewe akakugonga, lakini hukumzingatia. Kuna siku nyingine tena hii hapa, mimi nikawa nimetoa pesa, kijana ajifanya aenda kumbaka ili amsaidie. Kwa hiyo plani zangu zilikuwa ni mimi hapa. Basi tukaplani ndio siku hiyo. Sasa kumbe hii ilikuwaga ni plani ya mshikaji. Oya, mzigo ni noma huu. Kumbe hadi kwenye gari ilikuwaga ni plani, na akamsimulia akamwambia hata gari lako kuharibika siku ile ni sisi tuliharibu ili mshikaji uweze kumkubali katika maisha yako. Kumbe ni plani tu zilikuwa zikifanyika hapa. Kwa hiyo mshikaji alikuja kuyakoroga hapa. Da, ndio ilikuwa hivyo. Mama amepata ukweli wote aisee, kwamba matatizo yao yote ni kumtibu mama yao. Oh, ya noma sana. Mama hataki kuamini, na mshikaji naye anakuja hapo hapo. Anakuja kuomba msamaha. Anamwambia my dear, tafadhali, mimi nimetokea kupenda, alafu sikiliza. Mimi ni bahati mbaya tu. Basi bidada nakubalia, anamwambia sawa, mimi nimekusamee kwa yote ulionitendea, nadhani nimekusamee na sihitaji unilipe hata kitu. Anakuja Bevele hapa, na yeye Bevele anamkumbatia anko wake, anamwambia kuanzia leo wewe ndio utakuwa baba yangu. Oya, dondosha komenti yako hii hapa kwenye huu mzigo. Wewe umeuonaje? Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tera story wako unaitwa DJ Panado. Najua unanijua, naitwa DJ Panado, ziara kutuliza maumivu. Oya wazee, kama mja subscribe, wakati wenu wa kusubscribe. Na kama wewe ni msanii uko jijini Dar es Salaam unataka kukuza kipaji chako, bado hujachelewa. Tutafute kupitia namba 0754211152. Tucheki kupitia WhatsApp. Oya, drop comment yako, natazama mzigo huu ukiwa wapi. Nikutakie tu Jumamosi njema na weekend njema. Tukutane tena next time. Bye bye. Ciao.